Wapenzi watazamaji wa KTV, aza Kibenge TV, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndo nyumbani ambapo tunapatikana. Tuko Mulongwe hapa ambapo tulipo, tuko Mulongwe, tunakuja kwa sababu ya kuchukua zawadi kwa mkubwa wetu, mtu wetu wa karibu sana, anaitwa KASHOSHI. Yeah, ndo jina lake ambalo nalifahamu. Na nikujuze tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, popote ambapo ulipo, kama unataka kufanya biashara, pia kama unataka kununua vitu vizuri, wanaita Occasion d'Europe. Unafika tu hapa kwenye hili duka, kila kitu ambacho unachohitaji kiko hapa. Kuna viatu pia, sahani zipo, sijui, yani vitu vingi, makita, wapiga mziki, sijui sente, waimbaji, yani kila kitu kipo hapa. Kama unataka kupendezesha kitu chako zaidi, aidha kama unataka kujipendezesha wewe mwenyewe, karibu hapa kwenye hili shop la KASHOSHI, ndo ambaye ametufanya tukiwa hapa. Kabla ya yote, kwanza twende ndani tuchukue zawadi yetu, mengine tutauliza wahusika ambao wako hapa. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wow. Kibenge raha kweli. Kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, tumeshafika na tumechukua zawadi zetu. Unaziona kisi zilivyo. Labda niulize kwanza kwako CEO. Oh, sorry, nitakuwa mchoyo kwanza kama mimi mwenyewe sijatoa shukrani kwa mtu ambaye ametusaidia. Anaitwa KASHOSHI, ndio jina lake. Yeah, tuambie kuhusiana na ile ambalo kama zawadi ambayo umepokea. Umejisikiaje wewe kama mkurugenzi wa Kibenge TV?
Yaani mimi niseme kwanza shukrani sana kwa Mungu, maana yeye alimfanya mzee wangu KASHOSHI atukumbuke, maana hii ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana, tulikuwa tunasumbuka sana. Kibenge TV tunapambana kwa bidii, lakini wengi wanatuona, wanatufuatilia, kazi wanazipenda, lakini mtu pekee ambaye alisema hapana dogo, sababu siku mingi mnasumbuka pana kura, hamna pano, nyumba ipambi pambi vitambaa. Maana leo akasema dogo leo mchukue zawadi. Kwa mzee msanii, kwa cha kwanza Mungu akubariki sana kumetoka hivi vingine viongezeke, lakini pia nishukuru mzee hapa, maana nilipigiwa simu tu hawa dogo wa servire hivi. Kuna wengine ambao wanasema kwa nini hao wasaidie wakati sio ndugu zako, lakini mzee ametoka kwa roho moja ametupatia hiyo, pia ametupatia nguvu sana. Tunafanya kazi kwa kujitolea, hatuna mbele hatuna nyuma. Mzee tunashukuru sana sana sana, nadhani kwamba tutazidi kukuombea Mungu akuongezee, na watu ambao wako nje sasa hivi wanatizama waangalie mfano hapa Kibenge TV, tuko hapa tunapatia habari nyingi, hatuna mbele hatuna nyuma, lakini tunategemea nyie. Leo sasa hivi tunajivunia tuko na pano, tutawasha kura mwetu ofisi yetu, tutakonga moto, tutafanya kazi kwa bidii, tukavitambaa hapa, tutapamba nyumba, nyumba itakuwa vizuri, tutaona TV na shine. Kwa mzee KASHOSHI nakuombea Mungu abariki sana kazi yako, lakini pia abariki kazi yako unaifanya hapa Uvira. Asante mzee.
Asante kwako. Labda ni kuje kwako baba, kabla sijamaliza na Kibenge TV nzima, na kuja kwanza kwako, utuambie kwanza kuhusiana na biashara ambavyo mnavyofanya hapa. Je, inakuwa inaridhisha sana wateja wenu ambao wanakuja kununua vitu hapa?
Ndio, kwa kweli, cha kwanza ningekwanza kujitambulisha mimi ni nani. Mimi naitwa kwa jina la Hamisi na Kaguni, mdogo yake KASHOSHI. Tunatumika na mzee ni Manope, ndio anashughulika na hii kazi, ambapo sisi tunatumika ni duka lake kidogo ambao linapatikana hapa Mulongwe, lakini duka kabambi linapatikana hapo Kalimabenge. Kwa hiyo ulizo lako, ndio kwa kweli biashara tunavyovitumika havirijishe zaidi na vitoke zaidi, lakini kwa uwezo wa Mungu vinatoka vile tulivyo navyo vinatoka kawaida, na tunarizika na hiyo riziki ambayo Mungu anaendelea kutusaidia.
Na unaweza kutuambia ni bidhaa aina gani ambazo zinapatikana hapa, maana kwa kuwajulisha watazamaji ambao wanatutazama ili wasihangaike sana kwa kutafuta.
Hapa tuna bidhaa mbalimbali, tuna hivi vitambaa ambavyo vinaweza pamba hata masale de reunion na makanisa pia. Tuna mapano, tuna viato, tuna unga, tuna chumvi, tuna hii maenergie zinapatikana hapa na vingine kadhalika vipo, hata masabuni zinapatikana kwa urahisi.
Na pamoja na yote vinakuwa vinatoka wapi? Ndo huko huko Marekani ambapo mzee anaishi au mnafanyia tu hapa hapa?
Vimoja vinatoka hapa tunakamatia hapa, na vingine vinatoka Tanzania, na zaidi vya mingi vinatoka Australia kwenye mzee yupo, mzee Kashosi.
Ni kipi hasa ambacho unaweza ukasema kwa ajili yake, hizo taarifa ambayo unaweza ukamtumia kuhusiana na biashara?
Taarifa ambayo anaweza mtumia ni taarifa nzuri, azidi kushikamana na kututumia biashara, kwa maana biashara ambayo anatutumia vinahitajika hapa Uvira.
Asante. Labda kwako sekretari Kibenge, mwanzishi wa Kibenge TV, tuambie nini hasa na wewe unaweza ukasema kuhusiana na hiki ambacho tumekipata hapa.
Labda mimi ya kwanza naweza sema shukrani sana kwa mzee wetu Kashoshi, sababu mimi tangu niwe mwandishi wa Kibenge TV ndo support ya kwanza ambayo naona Mkibenge TV naingia kwa support yake ya mzee wetu Kashoshi. Na siku mingi tulikuwa tunaongea na watu kama tunasumbuliwa sana na umeme, mfanyikazi wetu unatusumbua kufuatana na umeme wa Kongo, sana sana huko kwetu Kasenga natusumbua sana. La yeye mzee wakati mwingine kiundani, yani iko kama alituambia vitu kama vile mblage, na kidogo tu akatuambia kwa simu, anaambia ya mfike pale mtakamata vitu fulani. So naweza sema shukrani sana kwake mzee, na kwenye kunatoka hivi vitu Mungu amzidishie, amzidishie. Na tunasema asante kwa ujumla wa Kibenge TV. Hata tuseme shukrani sana, labda ningali naishiwa mimi kivyangu kwanza. Hiyo tu naweza nikasema.
Asante. Labda kwanza tusimlize mzee peke yake, maana anatagisa anavyotuelewesha kuwa yeye hashindagi zaidi hapa. Ambaye anashinda zaidi hapa ni mama huyu. Labda njoo anaweza akaiwa tatizo ambazo zinakuwa zinaendelea katika biashara. Mama, tuambie kwanza, ungeshuka kidogo ili tuongee na wewe. Tuambie kwanza kuhusiana biashara gani ambayo inakuwa inatembea sana hapa kwa kununua, ambayo watu wanakuwa wananunua sana.
Biashara ambavyo vinatoka sana ni hii vinywaji, maenergie, aquavi, hivi vinywaji, farine, unga, ndio biashara ambavyo vinatoka zaidi na masahani.
Na vyote hapa masani kwanza ndio ma occasion d'Europe wanatuambiaga. So tuambie nini hasa ambacho akitoke zaidi? Nini hasa ambacho akitoke zaidi ambacho unaona kuwa kinaweza kukutia hasara kwenye kazi yako?
Sana sana ni viatu. Viatu havitoki sana, vinaharibika, jua kipiga, vinabanduka, ndio hasara sana sana kwa viatu.
Pamoja na yote, tuambie ni kipi hasa ambacho unaweza ukamwambia manajeri wako ambaye kufanya saizi ukiwa uko hapa, najua naona tafuta mlo ya watoto hapa. Nini hasa ambao unaweza ukamwambia afanye kwa sababu biashara iendelee?
Namshukuru kwanza sana kwa kutusaidia kwake ambavyo anatusaidia na kwa kutuweka tujulikane na sisi na wengine watu wa kuja tuuzia. Sana sana waambie watu waje wakuje kutununulia biashara hapa.
Asante pia.
Mama, nilikuwa nauliza kwamba najua mzee wetu ni mwenye huruma sana, anasaidia sana. Je, vitu hapa viko na bei sana au sikia nasikia watu vitu viko bei sana makazi ya Europe. Sasa mwe bei kwa bei hapa iko rahisi au ni ile bei za nguvu nguvu tu?
Hapana, biashara vya hapa maokazio de rope iko bei chini sana. Biashara vyovyote vile viko hapa ni bei chini.
Au natongope.
Kama ni kurangua, unapaswa ukirangua utarangua kwa bei rahisi sana.
Naona hapa kuna vitu vya mingi. Lakini kwa wakati fika hapa vitu vya mingi sana, lakini saizi hakuna. Sasa kwa vitu viko nakuya au ndio kitu tunakuwa kawaida tu hivi.
Hapana, vikifika vinatoka, Mungu anasaidia vinatoka tu mzuri kwa sababu viko na bei chini. Ni bei ya kurangulisha ndio tuko tunarangulisha.
Kama inaisha yote
Ndio vinatoka, kama wanatuma vingine sawa vinakuya na vinatoka.
kwa hivi vinafika wakati gani hapa wengine?
Hivi tunachunga karibuni juma mbili hivi vinaweza fika. Ndio.
Yaani kwamba watazamaji, kuna mzigo ambao unaingia hapa muda wote karibuni hapa. Afini gani tena?
Avenue Shabunda fast na Pentagon. Mzigo unafika mwingi, kila kitu utapata kwa bei rahisi. Sio kama vitu kwa rahisi, ni pia kurangulisha. Kwa karibu sana hapa Kashoshi House. Kashoshi House. Mzee twa Kanyamanga. Tunashukuru sana. Sema kufulero nawe.
Anga matodeta kongwa mashimtama twa.
Aha, kawaida baba, kwa mwisho mwisho nini hasa ambao unatuambia kuhusu?
Kwa mwisho tumesema ya kwamba kupitia hii jumba ambayo tunalotumika nalo la Bwana Manope na kupitia mdhamini wetu Kashosi na Kaguni, tumepana msaada huyu kwa Shahidi TV Kibenge, Kibenge kwa mrazi Kibenge, ili wakuwe wanajisaidiza nao, labda siku zijazo tutafanya mengine ambayo yanashinda haya tumefanya haya madogo. Haya ingali ni mwanzo ambao tumeanza nao, kwa sababu ni watoto tulikuwa tunawasikia, tulikuwa tunawajua, hivi tumekwisha kuwajua. Tutazidi kuendelea kuwaunga mkono na kufanya yawezekanalo lile, na watakapopata shida wakuwa wanatuona, wanatuambia shida wanayo, tunaangalia kama tuna uwezo wa kuitatua, tunaitatua. Cha mwisho tunakaribisha wateja wetu. Muda wa juma mbili tutakuwa na mzigo, tutakuwa na masahani ya rangi nzuri, tutakuwa na radio, tutakuwa na viti vya kuikalia, tutakuwa na vitakuwa vingi. Tunakaribisha wateja wetu. Bei ni nafuu, sio bei kali. Wajisikie huru kuja kutununulia, kwa sababu tunapoleta mzigo tunahitaji kuinunuliwe, na ndio maana hatuwezi kutia bei kali, kwa sababu ile mzigo inahitaji kutoka ili tulete ingine mzigo. Tunasema karibu kwa wateja.
Kuna wengine ambao wako hapa muda kufika hapa hawapata. Na kuna wengine ambao wanaona vitu a partir ya mtandao. Labda nipate namba yako ya simu, unakuwa unajua mzigo ushafika au yafika. Ilikuwa ni ya maana sana.
Namba yangu ya simu sio ya kutafuta, ni 099 52 045 21. Kwa hiyo namba unaweza kuniite, ndio namba ambayo inabakia kulaini 99 52 045 21, namba ya kawaida. Namba ya WhatsApp ni 97 21 20 541. Kwa hizo namba unaponipigia utanipata kwa urahisi. Mimi naitwa kwa jina la Hamisi na Kaguni, tunatumika kwenye jumba ndogo la Mzee Manope Ngihabe. Asante sana.
Naam, asante wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Kama mlivyoona kuwa tulikuwa kundi nzima ya Kibenge TV kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi ambayo tulipewa na baba anaitwa Kashosi. Sina budi ya kukuacha, sasa sina budi ya kukwambia tukutane katika vipindi vingine. Wako wa kila siku, Amida Kabange. Asante pia, kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.